Ya Yesu iwe pamoja nasi sote asubuhi ya leo. Amena. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Bwana wetu Yesu Kristo kutupatia neema kuwa leo tena pamoja katika ibada hii ya tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu ambao Bwana ametujaliza neema yake. Tusome maneno machache leo, tuko na maneno mafupi tukiendelesha somo letu tuliloanza siku ya Jumapili iliyopita. Tusome shahiri la kwanza katika Waebrania sura yake ya 8 na mstari wake wa 15. Tunaanza kwa mstari wake wa 14 hadi 15, Waebrania sura yake ya 5, samahani, sura yake ya 3. Nasema sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Kwa sababu tumekuwa washiriki wa Kristo, kama tukishika na nguvu mwanzo wa kukiri kwetu mpaka mwisho. Hata hapa inaposemwa, leo kama mukisikia sauti yake, musifanye mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Maana ni nani waliokasirisha wakati uliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Na ni nani aliyechukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa wao maiti zao zilianguka katika jangwa? Ninarudia ule mstari wake wa 10 wa 14 na 15. Kwa sababu tumekuwa washiriki wa Kristo kama tukishika na nguvu mwanzo wa kukiri kwetu mpaka mwisho. Hata hapa inaposemwa, leo kama mukisikia sauti yake, musifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirikisha. Mungu atusaidie sana. Tusome shairi la pili katika Methali sura yake ya 8 mstari wake wa kwanza hadi wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: Je, hekima halii au hapaze sauti? Ufahamu hautoi sauti yake? Juu ya mahali palipoinuka, karibu na njia, penye njia panda, ndipo asimamapo, karibu na mlango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango anapopiga kelele. Enyi watu, nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Wenye enyi, inasema enyi wajinga fahamuni, werevu nanyi wapumbafu mupate moyo wa kufahamu. Bwana atusaidie. Amen. Haleluya. Sijui kama mmefuata usomi wangu hapa kwa hizi shahiri mbili. Katika Waebrania tumeanza tukisoma hivi shahiri la 3 mstari wa 14 na mstari wa 14 na 15, kwa sababu tumekuwa washiriki wa Kristo kama tukishika na nguvu mwanzo wa kukiri kwetu mpaka mwisho. Hata hapa anaposema leo kama mukisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Bwana atusaidie. Hili neno tunapolianza tunakumbuka somo letu tuliloanza siku ya Jumapili iliyopita. Niliwaeleza kwamba Tulipokuwa Lemera kwa sherehe ile ya miaka 100 ya mkutano uliokuwa pale, tulipata mgeni kutoka Ulaya, na ujumbe wake ilikuwa ni kwamba Mungu wetu makusudi yake kwako na kwangu ni kukutana na wewe. Makusudi ya Mungu kwako dada ambaye unakuwa hapa. Na hili ni jambo kidogo lenye hatulifahamu. Ni Mungu ndiye anataka wewe, ananitaka mimi. Ni Mungu ndiye anakutafuta na Mungu ananitafuta. Wenzetu wa Maeglizi de Reveni na wapendaka. Samuel wanasema kila mtu aseme kwamba Mungu ananitafuta. Wanasemaka vile wao. Na sisi tupime leo tu tuseme vile Mungu ananitafuta. Tafadhali useme, unihurumie tu useme. Tafadhali usifunge kinywa. Ukifunga kinywa kama hauseme unaasi. Hapa mtu akisimama hapa ni Mungu ndiye anasema. Si ndio? Nasema tu hivi na wewe useme sawa vile mimi Mungu ananitafuta. Asante. Kila mtu mwenyewe amesema ile sauti na Mungu aisikie. Nataka kukuambia hivi. Hili jambo hatulijue. Wanadamu hawajui kwamba Mungu anafanya chini juu akutane na kila mtu, kila mtu apate kuwa naye uhusiano, kila mtu awe rafiki yake. Hii ndiyo mpango wa Mungu. Haleluya. Ukweli kabisa. Wakati Mungu anaumba mwanadamu, Mungu aliumba mwanadamu, hakutaka mwanadamu awe mbali na yeye. Makusudi ya Mungu ni wewe na mimi tuwe pamoja na naye sere sere, marafiki. Ni kwa sababu ya hiyo Mungu alipoumba Adamu na Eva akawaweka wapi? Katika shamba la Edeni. Ile shamba la Edeni, lugha nyingine la kibiblia, la kiteolojia, Mungu aliweka Adamu na Eva katika hekalu lake. Ilikuwa ile bustani ilikuwa ni nafasi Mungu ambapo yupo. Ni nafasi ambayo Mungu alitayarisha mwanadamu akutane na Mungu saa yote, Mungu aseme na yeye na yeye aseme na Mungu. Amen. Ni kuambie hivi, hakuna kitu ambacho kina maana katika maisha yako kama vile wewe kukutana na nani? Na Mungu. Bo, kuko mtu mmoja hapa anaishi katika dhambi hapa leo. Yuko hapa. Na anaposikia maneno kama na haya anasema hivi, mie Mungu hawezi kunitafuta na hawezi kunikaribia na hanitaki kwa maana nafanya dhambi. Ile ni mawazo ya shetani. Lakini vile ulivyo Mungu anakutafuta. Vile ulivyo, na yawezekana leo ulikuwa fasi mbaya, labda ulienda kuabudu kuita mizimu yako, au yawezekana hata huko hapa na huko na ilizi yako, lakini mpaka hata hivyo Bwana anataka sana kukutana na wewe. Siku ya Jumapili iliyopita, kichwa cha somo letu ambacho tumeanza tangu Jumapili inasema hivi: hakikisha ikiwa umekutana na Yesu. Amen. Ikiwa umekwisha kukutana na Mungu. Na maneno haya yanaweza kuonekana kama vile ni ya bei chini katika akili ya mtu, lakini nakwambia, wenzetu wa France wanasema hivi, la chose la plus précieuse dans votre vie, la chose la plus coûteuse, la chose la meilleure ni wewe, kitu cha thamani, kitu cha maana haiko dolari. Haleluya. Kitu cha maana katika maisha yangu, katika maisha ya mwanadamu, haiko nyumba, haiko gari, haiko cheo.
Ni mtu cha maana ni kukutana na Mungu, ni kuwa pamoja na Mungu, ni kutembea na nani? Basi sasa Mungu akiwa amejua kwamba hili ndilo jambo muhimu la maana katika maisha ya mwanadamu, kila wakati Mungu anatafuta mtu akutane na yeye. Hii Mezali ambayo tumesoma hapa katika kitabu cha Mezali ile mstari wake wa 8, sikia sauti ya ajabu inakuwa hapa. Mezali mstari wake wa 8, maneno yanasema hivi. Nataka kuisoma katika Kiswahili cha Kongo. Niko na Kiswahili cha Tanzania hapa, lakini Kiswahili cha Kongo kinasema namna gani? Mezali sura yake ya 8, Mezali sura ya 8 mstari wake wa ngapi? Wa kwanza hadi wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: hekima hailie. Amen. Ni kwamba hekima, au tuseme kwa lugha nyingine, hekima haipaze sauti na ufahamu hautoi sauti yake. Ni sauti gani yenye hekima anayeitwa ufahamu anayotoa? Hekima anatoa sauti inayosema hivi. Epi kusudi wewe usikie na mimi nisikie. Mstari wa pili nasema hekima nakwenda wapi? Juu ya pahali pa juu karibu na njia, kwa njia panda anasimama kando ya mlango kwa kuingia mjini, kwa kuingia milangoni, anapiga kelele, yaani anapaza sauti, watu, ninawaita ninyi na sauti yangu ni kwa wana wa watu. Amen. Huyu anayeitwa hekima ni nani? Mnajua hekima ni nani? Ni Yesu. Ndiye la sagesse de Dieu. Tukisoma hii katika Kifaransa unasikia sagesse, anapaza sauti, anatafuta. Epi anasema hivi, hekima anakwenda wapi? Anakwenda kwa mashanga njia, fasi kwenye kumeinuka, na analalamika. Sauti yake inasema nini? E watu, ninawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wana watu wa watu, ni kwa wana wa watu, yaani kwa watu, kwa wanadamu. Mtu ni nani anayeitwa na Mungu? Na hapa tungesema kila mtu angesema ni nani? Kila mtu aseme namna gani? Ni mimi. Bwana anakutafuta. Bo, nilikuwa na wenzangu, bo, mimi si wakaidi. Walifanya safari, walikwenda Kampala. Kampala kuna fasi wanaitwa Prayer Mountain, mlima wa ma. Walifanya safari, walilipa bisi, wakatoka hapa na kwenda Kampala, kwenda kwa ile mlima. Kampala kuko mlima kwenyewe wanaendaka, si hamuna ile habari. Kuko mlima kwenyewe watu wanaamini kwamba ukienda huko ukiita Mungu atakusikia. Kenya nako kuko mlima. Sijui nafasi mingi kuko mlima. Hapa Goma watu walikuwa wanakwenda Seselka. Bo, si wapinge. Lakini unaenda huko, huyu mwenyewe unatafuta kule, yeye yuko mbele yako, na wakati unakwenda yuko anakimbia nyuma yako na kukwambia unaenda wapi? Niko hapa, ninakutafuta wewe. Amen. Bo, epi msikie hivi. Ule rafiki yangu haiko umura, niko na rafiki mmoja alitueleza kwamba walikwenda ase Rwanda, kuko fasi kumlima hivi, unashuka mporomoko mumai, unaomba Mungu pale. Kweli Mungu, na Mungu anatuhurumiaka tunapokwenda huko. Ukifika hapo ukimuita anakusikia, anakujibu, lakini anakujibu na kukuhurumia, pole sana, hata ungekuwa Goma mnyumba yako ningekusikia tu. Haleluya.
Ai, nafurahi sana. Nasema Mungu anakutafuta, anakutaka. Ni kwamba yuko na hamu ya Mungu. Musikie hii habari ya, nisome tena za, nani Mezali. Eske kuko mtu wa Kifaransa hapa? Kama angesoma ile basi tungefurahi. Proverbe anasema hivi, yaani mkiswahili anasema hekima. Hekima ni nani? Nimesema hekima ni nani? Yesu. Anasema hekima hailii, yaani inapaza sauti. Ule hekima ndio inaitwa tena ufahamu, na ufahamu hautoi sauti yake. Anasema kusudi wewe usikie na mimi nisikie. Yeye hekima anatoka na anakwenda kusimama pahali pa juu kusudi kila mtu asikie sauti yake. Haleluya. Mpendwa, umeingia hapa pamoja nasi leo. Unasumbuka na labda leo uko na mpango ya kwenda kutafuta mtumishi mwenye iko Nyabushongo. Amen. Unataka kwenda Bukavu, mimi sikatale. Ukienda huko kwa sababu ya upendo wake, ukienda huko, nimesema hata kuya anakufuata. Uone mnyumba mtoto wakati anaweza kuwa hajui kama mama yuko nyuma yake, lakini mtoto ataenda kule sema mama, mama, na mama yake atamwacha naenda, mama yake atamfuata nyuma. Haleluya. Ndivyo vile Mungu anakutafuta na ananitafuta. Ninakuambia hili ni neno la Mungu kweli, kwamba Mungu anakuita, anakutafuta. Watu wengi hawana hii habari, wanahangaika, wanatangatanga sana, lakini ninakuambia kwamba Mungu anataka kukuona, anataka kukutana na wewe. Siku ya Jumapili iliyopita tulisoma habari ya mtu mmoja anayeitwa Sauli. Sauli alifanya masomo, alikuwa Myahudi, na siku moja ilikuwa ni kumtafuta Mungu, anamtumika Mungu kwa nguvu, lakini anamtumika kwa kuwinda kanisa. Alitesa kanisa. Amechukua jeshi kundi nyuma yake, wanakwenda Damaski kwenda kukamata wale watu wenyewe wanachafua dini yao. Wanaita watu wasiotahiriwa waingie katika hekalu. Na hii ilikuwa ni chafu kwa Wayahudi. Na Sauli anakwenda huko. Biblia tulisoma katika Matendo ya Mitume sura ya ngapi? Sura yake ya 9. Kwamba wakati anaenda Damaski anasikia sauti inamuita, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Jibu la Sauli likasema, ni nani wewe Bwana? Mkifaransa inasema mzuri, qui es-tu Seigneur? Qui es-tu Seigneur? Ni kwamba Sauli alijua kwamba yeye ana Bwana, anatumikia Mungu, na kumbe yuko mbali na Mungu. Sasa Mungu kuona moyo wa Sauli, kwa maana nimesema Mungu anatafuta watu wote. Yawezekana hapa uko kidnapper na umeingia humu leo. Yawezekana uko mwisherati, yawezekana uko katika hali ya uchawi, katika hali yote ile, uongo, magomvi, uko katika vita, lakini Bwana anakutaka, anakutafuta, anakuita. Uko wapi? Sauli Mungu akamuita na Mungu akajifunua kwake, akasema ni mimi Yesu unayemutesa. Sauli aliposikia hiyo, moyo wake ulitambua kwamba alichokuwa na kiabudu hakukijua. Sasa Mungu amejifunua kwake. Sauli akampokea Yesu Kristo, akamgeukia, na tunasikia na jina lake likageuka ile siku.
Unapokutana Yesu, mtu anapokutana Yesu, jina lake linabadilika. Hakuna mtu anabakiaka na jina lake tena. Jina lina unasema mbona mimi nikingali naitwa Miatsi Edouard? Lilibadilikaka. Kama Miatsi Edouard alikuwa kidnapper, alikuwa mwizi, alikuwa msherati, hayuko tena, iko mwinjilisti. Bongo kweli. Akaitwa Paulo. Mtu anapokutana Yesu, kama alikuwa muongo atasema kweli. Mtu anapokutana Yesu, kama alikuwa na chuki, uadui utageuka, atakuwa mtu wa kusamehe, atakuwa mtu wa kupenda, atakuwa mtu anayeshiriki watu wengine. Jina linabadilika. Tukasema siku ya Mungu kwamba hakuna mtu anaweza kukutana na Mungu na abaki yule yule. Na ndilo somo letu lenye tuko nalo. Ulizo ni hili: je, una hakika kwamba umekutana Yesu? Na kuna mtu anaweza kudanganyika, ndio mimi nishakutana Yesu sababu nimebatizwa miaka mingi, sababu ninahubiri watu wengine, sababu ninaombea wengine na wanapona, sababu ninatoa sadaka, sababu. Biblia inatuambia unaweza kufanya yale yote na bado hujakutana. Ni kwa sababu ya hiyo kuna watu wanatoa labda ni kwa ajili ya kupata sifa mbele za watu, labda ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba na mimi nione kama nilikuwa ndani ya kanisa, labda ni kwa sababu ya kuonyesha kwamba mimi nina kitu. Kuna watu wanatoaka wakitaka kutuonyesha kwamba tulikuwa Lemera na mtu mmoja kulikuwa mahitaji mamoja hivi, akasema, akainua mkono, mimi saa hii natoa $2000 ya kutengeneza hii, na nilitoa hivi na nikatoa hivi. Bo, haiko mubaya, na zile franga zitafanya kazi, lakini ni Mungu anajua ikiwa amezitoa kweli kwa sababu ya Yesu au ni kwa ajili ya sifa au ni kwa ajili ya kutayarisha kampanye yenye itafika mu 2000 combien kwa kampanye yenye inafika 2000. Si mnakumbuka wakati ya maelection nani mwenye atapita hapa na hatatoa? Zenye anatoa nazo ni sadaka, lakini hazitoi kwamba amekutana na Yesu, lakini zina lengo yake. Lakini mtu akiwa amekutana na Yesu, mali yake yote ni ya nani? Ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nasema neno letu ni hili katika somo letu la leo, ni kwamba somo lenye tulianza, hakikisha ikiwa umekutana na Yesu. Watu wengi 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 kabisa katikati yetu, watu wengi, na ule mjumbe ule mzungu tulikuwa naye alisema vile kwamba problem ya makanisa ni kwamba watu wanakusanyika wanasema nimeokoka, niko mchungaji, niko mzee wa kanisa, niko shemasi, niko nabii, niko mwimbaji, niko hivi, niko muombaji, na mtu anafanya ile yote na bado hajakutana na nani? Mzungu alisema, na ile ujumbe ilitugusa. Akasema kwa nini vita vipo katika makanisa? Ni kwa sababu makanisa yanajaa watu ambao hawajakutana na Yesu. Na ulizo ndilo lile, mpendwa, je, umekutana na Yesu? Kwa maana ikiwa umekutana na Yesu utabadilika. Nitabadilika. Utakachokifanya kila wakati ni kutafuta kumfanya mapenzi ya Mungu, ni kutafuta kupendeza Mungu, hapana kupendeza wanadamu. Wapendwa, Mungu anataka kutana na wewe, anataka kukutana na mimi kila wakati, anataka kutana na sisi kusudi tupate kuwa watu wanaoleta utukufu wa Mungu katika dunia. Kuna watu kwa kweli maisha yao hayalete utukufu, ushuhuda wao haulete utukufu, ushuhuda wao unaleta maswali maswali, ma point d'interrogation. Kwa nini hajakutana na Bwana? Na neno letu la leo ni kwamba Mungu anatafuta kila wakati kukutana na wewe. Sasa somo letu la leo, Ya kwanza yenye tunaanza pele dimanche tulifanya introduction kusema kwamba ujiulize ikiwa umekutana na Mungu. Tulienda kuona namna gani Sauli alikutana na Mungu, jina lake likabadilishwa na akajitoa kwa Mungu. Ile siku ya Jumapili iliyopita tuliona kuna watu walikutana na Yesu lakini hawakupata neema ya kuweza kubadilika mara moja. Na kuna wengine walikutana naye lakini kumbe hawakutana naye mzuri. Tuliona yule kipofu aliyeponywa na Yesu hakumjua Yesu. Yesu alikutana naye mara ya pili ndipo akamwambia unanijua? Akasema sijue. Unajua aliyekuponya? Sasa sijue. Ningemjua ningemwamini. Yesu akasema ni mimi. Hapo ndipo alimkutana kweli kweli, akaamini na akamfuata. Mpendwa, Mungu yuko na shabaha ya kukutana na wewe. Leo tutakwenda kuona kwamba vitu viwili, kuna hatua zenye zinashuhudia kwamba mtu amekutana na Yesu. Inaanza namna gani? Kukutana na Yesu kunaanzaje? Tumesoma katika Mezali kwamba kitu ambacho Mungu anafanya cha kwanza, chenye Yesu anafanya cha kwanza, anapaza sauti kwenye mashanga njia. Anapaza sauti katika maisha yako. Tulisikia kwamba Sauli yeye alikuwa anakwenda Damaski, nuru iling'aa juu yake na sauti kafika. Ile ilikuwa ni namna Mungu alivyomuita. Lakini acha nikwambie kwamba kila mtu ana namna yenyewe Mungu anamuita. Mungu anajifunua kwa watu kwa namna mbalimbali. Lakini katika zile namna zote, kitu cha kwanza kuna kitu kinaitwa sauti ya Mungu. Na hii sauti ya Mungu, unaweza kufikiri nimesema kwamba Sauli alikuwa na sauti yake, kwa maana na watu wenyewe walikuwa na Sauli. Biblia inasema kwamba na wao walisikia ile sauti. Na wewe na mimi Mungu anatuita. Dada, Mungu anakuita. Yawezekana uko mjakazi kipindi kirefu, lakini leo Mungu anataka kujifunua tena kwako na anakuita kwa namna maalum kusudi umuone jinsi alivyo. Yawezekana uko mtumishi, yawezekana dada uko hapa kanisa kwako unaenda tu kwa maana leo ni siku ya Mungu, si nafasi ya kwenda, acha niende mukanisa. Lakini kweli sie Mungu aliyekufanya kwamba haiko njoo shabaha ulikuja kufanya nayo kwamba ukutane na Mungu, lakini nakwambia ulifanya bie, kwa maana ye Mungu alikuongoza ufike kusudi ukutane na yeye, kwa maana anakuita, anasema uko wapi? Katika Waebrania tumesoma hivi kwamba Waebrania sura yake ya ngapi tulisoma? Ya 3, mstari wake wa 15. Pale tumesoma neno ambalo liko wazi, mbele tunaendelea. Anasema hivi 15. Hata hapa inaposemwa leo, kama ukisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Ni kwamba shauri lenye tumeanza nalo ni hili: unaposikia sauti ya Mungu, hapana kufanya moyo wako kuwa mgumu. Unahitaji kutii. Na mwimbaji mmoja akasema hivi, sauti unayoisikia ya Mungu hapana kuipitisha kwamba ngoja nitamfuata Yesu kesho, nitatubu kesho, nitageuka kesho. Neno la Mungu linasema hapana, usifanye hivyo, kwa sababu yawezekana hii unayoisikia ni sauti ya nini? Ya mara ngapi? Ya mwisho. Kwa ajili ya hiyo neno linasema usifanye mgumu moyo wako. Sasa Mungu kwa kuita Mungu, kwa kuita mtu, tumesoma katika Mezali kwamba hekima haliye, ufahamu hautoe sauti yake. Sikia kwenye Yesu anakwenda, ufahamu juu ya mahali palipoinuka, njoo kwenye Yesu anasimama, karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo, Karibu na mlango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapopiga kelele. Nikueleze kidogo kwa nini huyu mwandishi anasema hapa hivi. Mwantikite, wakati haya maandiko yaliandikwa, miji yote ilikuwa inafungwa na ukuta, na juu ya ukuta kulikuwa kitu sawa sawa, napata neno. Kulikuwa kwa mlango wa mji kulikuwa gerite. Tunajua gerite? Mkale kanyumba mwenyewe zamu anasimamaka kanyumba kajuu. Kwa maana hule anapokuwa hapo anaona watu wote wenyewe wako mumuji. Na mbele kulikuwa hakuna vyombo sawa vyenyewe tuko navyo. Ni kwamba mtu kusudi aambie watu wenyewe wanakuwa mumuji kwamba hatari inakuja, alikuwa anasimama kwa ile fasi ya kuinuka, ndipo anapiga kelele kwamba hatari inakuja, mkimbie au mfunge milango. Na sasa hekima, yaani Yesu Kristo, hapo ndipo anapanda na anapiga sauti. Sauti yake namna gani? Msikie vile anasema Yesu: enyi watu, nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Anatuita namna gani? Anasema njoo muokoke, njoo muamini. Hii ni sauti ya Bwana. Acha dhambi zako leo. Acha kuwa mtu wa dini. Acha kusimamia. Kuna watu wana vipawa. Kuna watu labda wamepata neema vipawa fulani, anaweza kuimba, mwimbaji mzuri akiimba na watu wanabarikiwa. Kweli kuna watu wana vipawa kama na hivyo. Kuna wengine wana vipawa vya kuhubiri. Mimi nakumbuka nilipokuwa kijana, nilikuwa kule nyumbani tulipata mchungaji mmoja kipindi kile. Ule mchungaji ndio wa kwanza katika eneo letu alifanya masomo ya teolojia Bukavu. Wapendwa, ule mtu alikuwa akifika na kwenda kuhubiri. Na alikuwa akifanya hivi. Na ule bwana alikuwa wa kumapori, akifika hata hapa Goma, sepeza yote wakisikia seme, sitaji kusema jina lake, ase fulani amefika Goma, kanisa kwenye alienda watu wote wataenda kujilundika ndani. Maana kakihubiri. Ya. Kweli Mungu aliweka neno lake, lakini ilikuwa tu ni kipawa. Alikufa katika dhambi. Sijui kama alipata watu, sababu sikuelewa. Na mimi hata wakati alianguka nilijaribu hata kumwendea, ndio wakati tulikuwa tunaanza kazi ya radio pale kwa ofisi, nikajaribu hata kumwambia alikwisha kuanguka. Mimi nimeona iko mtoto mhubiri mzuri, mpaka sisi wote tulikuwa tunalia, Mungu we, huyu mtu siarudie tu basi, atubu basi, ageuke. Bwana alimuita sauti nyingi, kwa maana kila mtu aliyemsikia alisema antuka huyu mtu asipotee. Nakwambia alikufa amegonda na alishapata bwaki kwa sababu ya dhambi. Pombe saa yote. Akisimama huwezi kuvumilia harufu kwenye yuko. Kipawa kisikudanganye. Kipawa na karama isiku. Eske mnanisikia wapendwa? Unaimba vizuri, unahubiri mzuri, unatoa unabii, unaombea watu wanapona, una kipawa cha kutoa, hivyo ni vipawa. Hivyo ni vipawa. Biblia inatuambia wazi kwamba ile siku ya mwisho kuna watu watasema namna gani? Bwana, nilifanya nini? Nilihubiri watu wengi waliokoka. Mwingine atasema nilitoa, mwingine atasema niliombea wagonjwa wakapona, wafu wakafufuka. Ase sauti itasema namna gani? Ondokeni, sikukujua hata siku. Ni mtu alipata kile kipawa, lakini peke yake hakuwa amekutana na. Sasa wapendwa, hatua ziko mbili ambazo Mungu anaanza nazo kwa kutafuta mtu kusudi akutane na yeye. Kwa maana nimekuambia leo mpendwa, dada uko hapa, mama umeingia hapa leo, Yawezekana ulikuwa hauna hii habari. Hii habari inayokuambia ni ya kweli kwamba Mungu anakutafuta. Ile uende nayo leo. Umejificha siku nyingi, na yawezekana unaongeaga na rafiki yako kwamba mimi naenda tu mule tu basi, sina cha kufanya na mimi naenda tu. Mungu anakutafuta na yuko na besoin na wewe. Hauna haja kulipa bie kwenda Kampala, kwenda wapi, kwenda kutafuta Mungu kule. Leo yuko pamoja na wewe, anakuita, amesimama kwa nafasi ya juu na anasema jina lako fulani, ninakuhitaji wewe, dada, baba. Sasa sikia, kuna hatua ambazo Mungu anapitia na kuna kitu kinatokea katika maisha ya mtu. Hatua ya kwanza Mungu anafanya ni nini? Tunasoma katika Mwanzo sura yake ya 12, tunasikia namna gani Mungu anaita mtu pale. Biblia inasema hivi katika Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza. Basi Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na katika ndugu zako na nyumba ya baba yako hata nchi ambayo nitakayo kuonyesha. Na anaendelea, nitakufanya hivi na hivi, ahadi zinaendelea. Neno lile, mpendwa, Mungu anapotafuta mtu, kitu cha kwanza tumesema katika Mezali, anaita, anakuita. Hii sauti unayoisikia leo katika ibada ya leo ni Mungu anasema na wewe mama. Mungu anasema, anakuita dada. Mungu anakuita tate. Mungu anakuita papa. Papa mwenyewe uko humu, Mungu anakuita. Mtoto, Mungu anakuita. Anasema toka. Ni kwamba kitu cha kwanza chenye mtu anafanya, chenye Mungu anataka anapomuita, mtu anapaswa kutoka. Anapaswa kutoka. Hii ni hatua ya kwanza. Wakati mtu ameitwa na Mungu, ni kwamba uko hapa, nimekuambia hii ni sauti ya Mungu na usidharau. Lakini sasa kitu kingine unahitaji kufanya, ufanye kitu cha kwanza ni nini? Kufanya nini? Kufanya nini? Kutoka. Watu wengi wameingia katika makanisa, wanafanya huduma na kila kitu na vyote, lakini kutoka hawatoki. Na usishangae, unaweza kuwa na huduma ya kuhubiri na watu wanaokoka, lakini hukutoka. Nilikutana na dada mmoja. Ule dada alinitisha. Nafikiri nimekwisha kutoa hii ushuhuda tena hapa. Kule kuradio tumepata neema ya kukutana na watu wengi kuliko vile tuko hapa. Maana yake huduma ya radio, wapendwa, ni neema ya kutisha. Tunakutana watu wenye maisha yote hatungewakutanaka. Mtu mmoja alitusikia kwa radio akafika. Alisikia ujumbe fulani na akafika, akanitafuta, akafika akasema, mchungaji nakutafuta. Nikasema ha, karibu. Akasema mimi nakuja kutubu. Unatubu namna gani? Akasema mimi hapa niko mtoto wa mchungaji mahali fulani, haiko mwai mwingine. Sasa ninaimba kwaya, nilikuwa naimba kwaya. Sasa nilitoka katika lile kanisa la baba, akaenda mueglize de réveil fulani hivi. Na wakati alifika huko, Wakristo wetu tunasema angalisho na maeglize de réveil. Ile hatuwezi kuisikia haya ya kusema. Watu wengi wanakwenda kule, bo Mungu ameniita nende nifanye kanisa hivi na hivi. Alikuitia wapi? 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 Sasa ule mama, ule binti akafika kule. Kumbe ule mtumishi wa mule mwenye ile kanisa, pastor ule bishop, akapenda ule mama, ule binti, na akakuwa anaishi pamoja na yeye. Wanasema wanakwenda kufunga. Ule binti alishuhudia wazi kwamba walikuwa wanakwenda kufunga, wengine wanafunga magharibi mkule kufungula, yeye analalaka pamoja na ule mtumishi. Na waliendelea hivyo. Wanakwenda wataenda kampanye fasi fulani, huyu dada atakuwa yeye ndiye mtu wake wa karibu, na wanatenda zambi na yeye kila siku. Akasema sasa, ikafika kipindi walitayarisha mkutano mkubwa Beni.
Na ile mkutano waliingia mkanisa moja kubwa ya Réveil, na waliita watu kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Granoro yote walikutana. Ilikuwa Réveil kubwa, na yule mtu alijulikana kama ni mhubiri mkubwa. Huyu dada alisema hivi kwamba tulifika kwa ile mkutano. Tulipofika katika ile mkutano, waimbaji wameimba, kanisa linapambwa moto kabisa. Wakati sasa wanaita mhubiri kuja kusimama, ni ule baba ule bishop ule. Anafika kwa sinagogi, anafika hapa, anakamata Biblia yake. Vile mtu anafunguaka, tusome, Bwana asifiwe, na kanisa yote karibu pasuke, amen. Basi wanafungua Biblia, anafungua Biblia, anasoma shairi ya kwanza. Hajamaliza kusoma shairi, diare yenye haijawahi kuonekana kudunia. Kwamba alipata diare yenye haijawahi kuonekana. Ni kwamba pantalo yote ikageuka, harufu madhabahu benye biko pale kuona vile mtu anaanguka, ale tuimbe maombi. Balienda kuramase mtu. Sinagogi kwanza yote imeharibika. Ye ule ti banamupitisha ku hospitali kufika kule Beni banamtia kwa ile hospitali zile haikamate, wakamtengeneza wakamtafuta okazio ti Kampala. Alifika tu hivi akakufa. Huyo dada akasema, mchungaji, ikiwa huyo mtu amekufa niko sababu. Akatengeneza maisha yake. Tuliachana naye, sijui kwenye alienda na sina habari zake, lakini hiyo niliishi katika huduma yangu. Huduma isikudanganye, usitutishe, mimi nisiwatishe. Hakika yangu na furaha yangu ni kuhakikisha kwamba nimekutana na nani? Na Bwana. Na hatua ya kwanza, kuna sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu, nimesema kila mtu ana namna yake ya Mungu kumuita. Yawezekana wengi Mungu anawaita katika ibada kama na hii, mhubiri mahubiri anayoyasikia, mtu atasema namna gani? Ninasikiaka hii kila siku, basi hii ndio sauti ya Mungu. Mpendwa, wewe unafikiria unangojea ndoto, unangojea sauti ya nabii. Nabii hatasema kitu kwako, ndoto hutaziona. Hii unayoisikia ndio sauti ya Bwana kwamba toka. Kwa maana hatua ya kwanza, Mungu anapoita mtu anapaswa kufanya nini? Kutoka. Ibrahimu, Mungu anamuita akasema toka, na Ibrahimu akatoka, akaacha baba, mama na nchi yao, akaenda kokote kule ambako Mungu anataka. Mpendwa, hatua ya kwanza mu maisha yako, ikiwa umesikia sauti ya Mungu, hapana kufanya filosofia, hapana kufanya teknolojia yako. Bo, basi hii njoo zambi. Bo, dayere Biblia sina wengine wote wanafanya hivi na hivi na hivi, basi njoo zambi namna gani hivi? Na kuna wengine wataanza kusema wanafaka dise. Kwanza mimi najua na pastor fulani na anafanyaka hivyo. Okay, nyinyi na ule pastor njia moja. Toka, acha ile mambo unayoishi, maisha yako unayokuwa ndani, lazima kuacha. Hivi ndivyo Mungu anasema na wewe na anasema na mimi. Hii ni hatua ya kwanza ambayo tunayoisema leo, kwa maana hatutasoma mengi leo. Siku nyingine tuongoza hatua ya pili, ingine ya tatu, na matokeo vile yanatokea. Katika hii kusudi upate kutoka, unahitaji kufanya nini? Unahitaji kutii. Watu wanashindwa kutoka, wanabakia wale wale, kwa maana hawataki kutii sauti ya Mungu. Unapotii sauti ya Mungu, imekuambia hii ni dhambi, hii ni kosa, na kuna mtu mwenye anaweza kuambiwa kwa mashauri. Yawezekana mchungaji ama mhubiri fulani ama nyimbo fulani inaweza kuimbwa na hutasikia, lakini mtu atakuja mbele yako au kunyumba au magharibi, mudada, kaka, papa, hii yenyewe unafanya haiko mzuri. Kumbe ni sauti ya Mungu. Kwa maana Mungu anasema hivi na hivi na hivi, wewe utasema toka kule. Na siku hizi tunaishi katika kipindi cha maendeleo. Kuna watu walishafikiri kwamba kuna Ukristo wa civilize, Ukristo moderne. Wapendwa, Ukristo ni ule ule, haunako mabadiliko, Hakuna une chrétienté rénovée. Yesu anasema ni yeye yule jana, leo. Ukristo wetu mpendwa, tusifanye maneno ya filosofia na tunaanza kujifundisha, bo mimi siwezi kuacha hii, mimi siwezi kutoka mwa hii, bo Mungu naye anielewe vile. Kama hataki kunielewa, binamwangalia kweli, binaangalia Mungu, si wewe ndio binaangalia. Kwa maana usipotii. Tutasoma neno katika Kumbukumbu la Torati mbele tunamaliza. Leo ni neno la kwanza tu lenye nataka kusema ni kwamba Mungu anaita na wewe kusudi upate kukutana na yeye unahitaji kutii sauti yenyewe inakuita. Ukikutana ile sauti ukitii, ukikubali ile sauti na kufanya vile sauti inasema, basi utakutana na Mungu. Kuna watu wengi wanashindwa kukutana na Mungu kwa maana hawatii sauti ya Mungu. Katika Kumbukumbu samahani, sura yake ya 30, Kumbukumbu la Torati sura yake ya nasema Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 na 20. Neno la Mungu linasema hivi, 30, 20, 19 na 12. Inasema hivi: na zishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumpenda Mungu Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaac na Yakobo kuwa atawapa. Amen. Hapa tunaona kwamba Mungu peke yake, Mungu peke yake. Musa anaambia Israeli kwamba wapendwa, Mungu ameweka uzima na laana mbele zako, lakini kusudi upate uzima unahitaji kumpenda Mungu na unahitaji kutii Mungu. Wakati unasikia sauti ya Mungu kwamba acha jambo hili, kwamba toka katika dhambi hii, kwamba tabia hii unayokuwa nayo ni mbaya, tii utoke katika ile. Unapotoka ile utii utafanya itakuleta kwa Mungu, itafanya uingie katika uzima na wewe uwe mtu unayepokea uzima wa milele. Ni kwamba ile utii ndio inafanya mtu anatoka. Watu wengi hawatii sauti ya Mungu, hawatii neno la Mungu, na hiyo inafanya wabaki katika yale maisha yao ya zamani. Kama tungesoma katika Mathayo sura yake ya 19 mstari wake wa 27 na 28, hatutasoma ile pale. Tunaona Petro aliuliza Yesu, sisi wenyewe tuliacha yote, tutapata nini? Yesu alisema mtapata uzima wa milele, na anaendelea kule. Neno lenyewe nataka kufuata pale katika Mathayo, kama utasoma pale, anasema wazi, anasema kwamba sisi wenyewe tuliacha yote. Labda tusome ile tu kwa kumaliza. Mathayo 2 na 19, mstari wake wa 27. Anasema hivi: ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, utakapoketi mwanadamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mutaketi katika viti 12 viwili, mukiwahukumu kabila za Israeli Na kila mtu aliyeacha nyumba na ndugu na wa kiume, mtoto wa kike, baba na mama, anaendelea na shamba, anasema atarithi uzima wa milele. Uzima wa milele. Nimekueleza hivi kwamba Mungu anaweka mbele yako uzima na laana. Lakini kusudi upate uzima unahitaji kutii sauti ya Mungu. Tunaishi katika kanisa ambalo limekerepuka, kukurupuka niseme vile. Yaani kanisa lenye Wakristo watu wanajipeleka, wanataka wafundishwe mafundisho yanayowafurahisha, mafundisho wanayoyapenda, wanataka wafundishwe sawasawa na tamaa zao. Hilo ndilo kanisa lenyewe linaendelea. Lakini watu wakifundishwa kinyume, wakifundishwa haki ya Mungu, kuacha dhambi, utakatifu, kujitenga na dunia, kujitenga na dunia. Wa vijana wetu, dunia inakerepuka, inakurupuka kabisa. Vijana pantalo zimekuwa za kukata kiuno na chini sijui namna gani. Jana tuko tunatoka kumaziko, tulikuwa tunatoka fasi moja hivi, tunaingia nataka kuingia mubisi na nasema mara hiyo huyu dada anatembeza gari, kwenda kumwangalia na nasema dada unatembeza, kumbe ni kiana. Nywele zake amezisuka zinafika huku. Hatuna siku nyingi tutaona hawa vijana wetu wanaanza kusukwa hawa. Wapendwa, hapana, hapana, ba mama, ba mama, ba mama. Tubambiaje? Tukiwaambia mnatukimbia. Biblia inasema tusifananishwe na watu wa dunia hii, watu wa nyakati hizi. Asiye anafanana na sura ya zamani. Ya zamani ni ya wapi? Wewe ndio unakuwa wa zamani, kwa maana vile ndivyo tabia za shetani za zamani. Ukue vile ulizaliwa, mwili wako, nywele zako, vile upo uko sawa. Unajigeuza geuza kwa nini? Sikia sauti ya Mungu. Tuambiaje wapendwa? Neno la Mungu ni lile lile. Kusudi ufikie uzima, lazima kutii sauti ya Mungu. Hapo ndipo unafikia uzima. Usiposikia sauti ya Mungu, yaani kwa maana unaposikia sauti ya Mungu unaacha, unatoka. Kama hutaki kutoka, unajitafutia Biblia yako na watu walishajijengea, kama ni vile nitaenda fasi fulani, njoo kwenye bana ruhusu hii, ndaenda fasi, wende, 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 wende. Lakini mpendwa, uzima wako upo katika kutii neno. Unapotii neno, Mungu atakubariki. Ni kwamba mtu kusudi akutane na Mungu, kitu cha kwa yeye Mungu anafanya nini? Tumesema Mungu anafanya nini? Mungu anaita. Hii sauti ni kuita. Na wewe kusudi ukutane na Mungu utafanya nini? Utatoka, utatii na unatoka. Hautaki kutoka, hutakutana na Mungu. Na watu wa moja, hii ni pwe moja tu, pwe ya pili naiacha, na pwe ya tatu tutakuwa tunaendelea na hili somo letu kidogo kidogo. Leo tunasoma kwamba Mungu anakutafuta sana. Kitu sasa cha pili, yeye Mungu akutafuta, anaita. Si mnakumbuka katika shamba la Edeni wakati Adamu alipoanguka, Adamu na Eva, alifanya nini? Aliita Adamu uko, na ndio sauti anakuita leo. Sasa Adamu akaitika. Adamu angenyamaza kama alipotea. Mpendwa, na wewe kusudi upate kutoka, upate kuokoka, uitike sauti ya Mungu na utoke. Ukitoka, mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Ukikataa, hukumu ya Mungu ni juu yako. Hili ni neno la kwanza. Katika habari ya kukutana na Mungu kuna kitu cha kutoka. Niwaambie kitu kimoja mbele tunaomba Mungu. Leo tuna watumishi wa Mungu wako na Biblia, wanahubiri. Nimekutana watu wengine katika huduma yangu, nasema kule kwa radio njoo kwenye tunafanya kazi kubwa sana. Mtu mwingine nimekutana naye, hakika kutokana na hii Biblia wanatafuta shahiri na wanafanya uzinzi na wanawake na wanaume kupitia Biblia. Mtu asikutishe kwamba anakuombea na kwa lugha anasema na kilugha kinye haujui kinatoka wapi.
Na anafika na Biblia, na kuna wengine wanafaa hata kanzu mrefu. Ile ni intimidation za shetani. Mpendwa, mtu asikudanganye. Zambi ni zambi, hakuna zambi takatifu. Mtu mmoja anaweza kufika kwamba unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, Mungu ananifunuliaka hivi, mimi nakwambia hivi, hii haiko zambi kwa maana Mungu shetani ile. Biblia inasema kwamba malaika, shetani kuna wakati anajifanya nini? Malaika wa nuru. Na wengi wanafanya zambi na wanaangusha watu hivyo. Lakini neno tunalosikia kwamba Mungu anataka kukutana na wewe. Kusudi kukutana na wewe usikie sauti yake, uitii na utoke. Ukitoka Mungu atakubariki. Mungu atubariki. Amen.